Mkutano usema amen kubwa. Mama, jina lako nani?
Naitwa Anastasia Kulungu.
Anastasia Ngurungu.
Ndio.
Kutokea wapi?
Hapa Singida.
Singida. Ulikuwa mazo gani Anastasia?
Nauma na pressure kwanza ya muda mrefu kidogo. Alafu kiuno kinaniuma sana na magoti.
Kwa muda gani umeteseka?
Na muda mrefu mrefu kama miaka 6.
Kama miaka 6. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Naona nimepona na nasikia vizuri, nimekuwa mwepesi.
Umefanya zoezi?
Ndio.
Umeinama?
Ndio.
Hebu inama tuone tena. Huyo. Nyanyuka tena. Huyo. Huyo. Piga makofi mbele za Yesu. Piga makofi mbele za Yesu. Ruka ruka tuone huyo mama. Piga makofi mbele za Yesu. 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 Shusha moto. Moto, shusha moto. Shusha moto. Shusha moto. Shusha moto. Asante sana. Unayo furaha Anastasi?
Nina furaha sana.
Unayo furaha Anastasi?
Nina furaha.
Unawaambiaje wanaokusikia kwa redio, kwa wanaokutazama huko? Unawapa ujumbe gani na wao kama wagonjwa?
Napo ujumbe wewe na wamwamini Mungu kwa sababu ndo mponyaji.
Haleluya. Umekanyaga mafuta hapa?
Hapana.
Umekula chumvi?
Hapana.
Umeuziwa muujiza?
Hamna.
Ni bure.
Amen.
Waambie miujiza ya Yesu ni bure.
Miujiza ya Yesu ni bure.
Makofi na vigelegele.
Amen.
Bwana Yesu akuponye kabisa Anastasi, uendelee kumtumikia kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaokulani walaniwe, wanaokubariki usiache kumtumikia Bwana.
Amen. Wabarikiwe. Amen.
Umeamua kuokoka kumpa Yesu maisha yako?
Amen.
Haleluya. Kesho tuna semina kanisani pale wapi pale? Ukombozi pale. Mtaa wa Ukombozi. Tuna ibada pale. Tuna ibada pale, tuna semina pale. Saa 3 asubuhi tutakuwa pale. Baada ya mkutano tutarudi hapa tena. Baada ya semina tunarudi hapa tena jioni. Leo waliokuwepo wamepata nafasi ya kulisikia neno, lakini kukutana na Bishop Robert Bule bila gharama yoyote. Usikose kesho. Mshike jirani yako ambaye mchungaji amesemaje hapa mwishoni. Usikose kesho. Naam, njoo mama hapa. Jina lako nani?
Naitwa Roda Benjamin kutoka Ngamu.
Kutoka wapi? Ngamu. Ngamu iko wapi hiyo?
Ngamu iko Singida vijijini, kijiji cha mwisho mpakani mwa Manyara.
Mpakani mwa Manyara. Ndio Dolis, Dolis?
Roda ndio.
Roda. Ulikuwa na mazo gani Roda?
Mi nilikuwa na pressure pamoja na sukari. Miguu ndio ilikuwa inanisumbua sana, nilikuwa siwezi kusimama kwa muda mrefu. Lakini baada ya maombi naona miguu ni mepesi. Naamini hata sukari pamoja na pressure vitakuwa vimeisha kwa jina la Yesu.
Roda, Bwana utunze muujiza wako, atukawe mtendakazi wa Bwana asiye na sababu ya kutayari.
Amina. Amina.
Pokea kila unalohitaji katika jina la Yesu.
Amina.
Umekanyaga mafuta?
Sijakanyaga.
Waambie wale wanaokanyaga kanyaga mafuta mpaka wanakufa.
Waache kukanyaga mafuta, waache kufuata manabii wa uongo.
Roda amewahubiri leo. Jamani, maombezi ni bure. Amen. Hakuna pesa kumuona mchungaji. Hakuna pesa kununua hata maji, mafuta. Kuna mmoja ananiambia maji 3,000, kuna maji 5,000, kuna maji ya 100,000, kuna maji ya 200,000, kuna maji mpaka ya milioni. Na wale wenye hela nyingi ndio wanaomuona mchungaji kukuombewa, au ni manabii wa uongo. Tuwakimbie. Maombezi ni bure. Roda, unayo furaha?
Ninayo furaha sana.
Haleluya.
Amina.
Anakuwa anafuatilia sana YouTube. Ameona jana tu mkutano wa Singida, akafunga safari leo akawa hapa. Bwana akupe uzima kabisa, adui zako wawe ni adui za Bwana katika jina la Yesu.
Amina.
Naam. Zungumza dada.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi hapa nilikuwa na matatizo, magoti haya yalikuwa yanauma, siwezi hata kukalia kigoda chini. Lakini leo kuanzia jana na leo, hebu angalia Nyasambe huyo, angalia, angalia, angalia.
Endelea. Piga makofi, piga makofi mbele za Bwana.
Shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Asante. Unayo furaha? Unayo furaha?
Yaani nimetia nanga kwa Yesu, sitapepesuka milele daima. Niko ndani ya Yesu, naitwa Naomi Athumani, sio Adija Athumani Ukiroko. Hakuna. Ukiwa ndani ya Yesu tenda matendo Mungu akiyashuhudia ukiwa hapa duniani. Umejiandaje mbele za Mungu kwa matendo unayotenda? Nimetia nanga mimi kwa Yesu, sitapepesuka milele daima. Nimetia nanga mimi kwa Yesu, sitapepesuka milele daima. Hapo
Naomi kawa mhubiri. Amen. Mshike jirani yako mbena wewe uwe mhubiri. Ametia nanga kwa Yesu, hata pepesuka. Wewe umetia nanga kwenye dini, utapepesuka. Umetia nanga kwenye mafuta, utapepesuka. Tia nanga kwa Yesu. Mama ameamua. Tuna kanisa hapa la Kanani. Tuna kanisa la Kanani hapa Singida. Bishop, rudi tena hapo ueleze hao watu kanisa letu liko wapi. Ibada za pale, sikiliza kidogo. Zungumza ndio.
Kanisa letu liko hapa mbele tu hapa kama mita 150 kutoka hapa. Na ibada zetu ziko mara tatu kwa wiki. Jumanne ni siku ya kuchambua Biblia kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni. Alhamisi ni siku ya maombi na maombezi. Ibada inaanza saa 10 pia mpaka saa 12 jioni. Siku ya Bwana kama kesho tuna ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuendelea. Karibuni sana.
Asante sana Bishop. Makofi mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ibada zetu ziko hapa. Kanisa letu hapo linapatikana Ukombozi. Ibada zetu kama alivyozungumza Bishop hapa. Njoo Naomi hapa nikuombe. Mama huyu ameamua sasa, ametia nanga Kanani. Utayumba yumba kutoka Kanani?
Siyumbi. Naenda nikitembea wima, niko ndani ya Yesu, nina raha. Kwa Mtume Muhammad, antije kuko. Naenda kwa Yesu.
Haya. Bwana Yesu akubariki, mzima wewe wa kwako, ukamtumikie Mungu katika uzee huu, umletee matunda katika jina la Yesu.
Amen.
Anayekulani alaaniwe, anayekubariki katika jina la Yesu.
abarikiwe Amen.
Hebu niende ukirukaruka hapa, nimetia nanga kwa Yesu. Huyo, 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 huyo. Jamani, makofi yako wapi? Huyo, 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 huyo. Oh, yangu kwa Yesu sitapepesuka milele daima. Nimetia nanga yangu kwa Yesu sitapepesuka milele daima.
Nimetia nanga yangu kwa Yesu sitapepesuka milele daima.
Ameharibu yule. Haya basi. Haleluya jamani, makofi mbele za Yesu. Msikose kesho tunapomalizia mkutano huu, tutakuwa hapa pia baada ya kanisani. Jioni tunaendelea na mkutano. Waambie wagonjwa mwalete. Jina lako nani?
Daudi.
Daudi. Unaishi wapi?
Singida.
Singida hii, Singida kubwa, huko mtaa gani?
Kiomboi.
Kiomboi. Ulikuwa na matatizo gani Daudi?
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu.
Miguu. Tatizo nini lilianzaje?
Nilienda kukanyaga mafuta.
Du. Ulienda ukanyaga mafuta. Alafu ikawaje?
Kawa naungua.
Umeungua. Hebu tuone miguu yenyewe. Sasa sura yenyewe ameivaa hii ya vijana haiwezi kusogezeka. Kwa chini. Kwa hiyo uliungua huku kote huku. Hebu nyanyua juu kidogo, la mpiga kamera anaweza akakuona vizuri.
Hebu toa ndara hiyo.
Unaona miguu hiyo? Imeungua kwa sababu kanyaga mafuta.
Mafuta ya upako hayo inaitwa anointing oil, anointing water, makorokoro hayo. Ndio haya ambayo yamemletea madhara kama unavyoyaona. Tazama, tazama, tazama wewe unakanyaga kanyaga mafuta. Wengine wamekufa au wengine wameungua miguu. Aha. Na hii nini? Umepewa na nani? Hii ni nini kwako? Mpe mwenye nayo kwanza tuone. Ni nini hiyo?
Sabuni.
Ulipewa na nani?
Sikujua.
Ila ilikuwa ni ya nini sasa sabuni?
Ya kuondolea sijui fangasi.
Sasa ulipokanyaga mafuta ikawaje?
Ikawa vibaya.
Yaani vibaya kwa kiwango gani?
Yaani ilikuwa inawasha kama nimechomwa moto.
Kama umechomwa moto. Imekuwaje ukaja kwenye mkutano?
Mimi sikuambiwa na mtu yoyote.
Ulisikia? Ukajikuta huko hapa. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Niko vizuri.
Miguu haiwashi tena. Na kwa hiyo sasa hivi unakanyaga kabisa vizuri. Unayo furaha. Hebu nieleze ilikuwaje baada hapo? Nimesikia nafsi yako ilifanyaje? Ilifungiwa mahali? Hebu tueleze vizuri.
Nyumbani.
Ikoje? Mchukue sabuni, msimpe tena, leta sabuni, chukua sabuni yako. Ilikuwa nani? Hajaweza kuitolea maelezo ya kutosha, ilibidi kwanza tupate maelezo yake. Ndio.
Mama alitaka anitoe kafara.
Mama yako mzazi? Ni mchawi? I see. Kwa hiyo alipotaka kutoa kafara ikawaje?
Ndio niliamua nikakimbia nyumbani.
Umetoroka kabisa huko nyumbani. Na hajakupigia simu?
Hajanipigia simu.
Wala una mawasiliano naye? Alitaka kutoa kafara kwa sababu gani?
Apate mali.
Apate mali. Sikilia, watu wanataka, wako tayari kutoa watoto wao wawe kafara kwa shetani. Shetani anataka sadaka za watu. Unataka mali, magari, unatoa mtoto wako. Wewe ni kijana wangapi?
Wa pili.
Wa pili ndio uliochaguliwa utolewe kafara ulete utajiri wa shetani ndani. Mshike mkono jirani yako, msipokaa kwa Yesu atakutoa kafara wewe. Umesema unaitwa nani?
Daudi.
Daudi, nyinyi mnanitazama kwa YouTube, msipokaa vizuri na Yesu mtatolewa kafara. Mumeo anaweza kutoa kafara. Akikwama huko mambo yake, wanamwambia twende kwa mganga. Akienda kwa mganga, mganga anamwambia chagua hapa kati ya vitu vitatu hivi. Anapochagua akigusa na kugusa wewe. Mke wake ndio utaondoka. Mtoto wake ndio utaondoka. Tuwaachie watoto wetu waokoke, wazazi wetu waokoke, tuwaachie waume zetu, wake zetu waokoke kwa faida ya familia. Tukiendelea kuzuia watu wasiokoka wakae kwenye dini, watatolewa kafara kama mtumishi hapa ambaye Daudi ambaye ameokoka kwa neema, alikuwa amekanyaga, ameenda kwa mafuta wakamuunguza miguu. Asingekimbilia hapa, angeendelea kuungua miguu na huku mzazi anamtafuta kumtoa kafara. Lakini kwa jina la Yesu leo amemweka huru. Na nafsi yako iliyofungiwa tunaifungua leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uko tayari kumtumikia Yesu?
Ndio.
Haya, Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, nafsi iliyofungiwa kuzimu ili kwa ajili ya kafara tangu leo irudi. Tunaifungua katika kifungo cha minyororo na kuiweka huru. Kaka huyu Daudi arudi katika akili zake, atabarikiwe, awe mtu mwingine katika siku chache zijazo. Nafsi ya Daudi rudi katika jina la Yesu. You are free. Uko huru. Makofi mbele za Yesu. Naam. Baba, jina lako nani?
Mimi jina langu naitwa Samueli.
Samueli, kutoka wapi?
Tokea Mkalama.
Mkalama. Ulikuwa na tatizo gani Samueli?
Shida yangu ilikuwa ni kizunguzungu. Tangia tarehe 26 Disemba mwaka uliopita. Nimelazwa kule hospitali, wanatapika sana na kizunguzungu, nikilala kitanda kinakimbia, yani siwezi kutembea, nashikiliwa. Alafu nikakaa, nikatoka hospitali nikakaa kama siku kadhaa, nikaja nikalazwa tena Singida. Nikakaa kidogo tena nikarudi, na jana tena nimekuja tena. Baadaye nikaambiwa na madonda ya tumbo. Yani hata wakati nimekuja hapa nilikuwa nimeegemea ile gari, ilikuwa siwezi kusimama hivi kama nilivyosimama sasa hivi. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi nina stamina, nimesimama ambapo nilikuwa siwezi kabisa kusimama. Na ilikuwa nikitazama juu, nikirusha macho chini naweza nikaanguka.
Au nikigeuka nyuma hivi nikirudisha macho nataka kuanguka, lakini sasa hivi naangalia juu, naangalia chini, nageuka hivi, nageuka hivi, naangalia, mambo yamependeza. Namshukuru Mungu sana.
Piga makofi mbele za Yesu wewe. Angalia uchawi huu. Uchawi akiangalia juu, angalia chini, anadondoka. Hawezi kuangalia hivi, anaogopa, anakula mweleka. Lakini saizi anaangalia kushoto, anaangalia kulia, anaangalia nyuma, anaangalia juu, mambo safi. Piga makofi mbele za Yesu kama huyo. Unaitwa nani?
Naitwa Samueli.
Samueli. Umekanyaga mafuta?
Sijakanyaga mafuta.
Umeuziwa muujiza?
Sijauziwa.
Umekanyaga, umepewa chumvi?
Hamna, nimeombewa bure.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unayo furaha?
Ninayo furaha sana.
Hebu angalia kushoto, angalia kulia, angalia juu, angalia chini. Mambo?
Safi.
Mambo?
Safi.
Mambo?
Safi.
Allah, unachezea na Yesu wewe? Mshike jirani yako mwambie hapana chezea Yesu wewe. Anaponya bure kwa jina la. Ametolewa kitandani sasa anamtumikia Mungu Mkarama. Mchungaji wa Mkarama njoo. Kimbia kama askari. Huyu ndio mchungaji wangu hapo Mkarama. Aendelee kukuhudumia. Wilaya ya Mkarama na mchungaji ndio huyo, msogelee kondoo. Huyu ndio mchungaji, aendelee kukuhudumia. Utarudi tena hospitali, utaendelea kuja kanisani. Na Mungu atakubariki kabisa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa uzima bure uliotoa kwa mzee Samueli. Uwe wa kwake na wachawi washindwe. Kila aliyemlani alaaniwe, aliyembariki abarikiwe katika jina la Yesu. Hebu nenda ukirukaruka hapa Samueli. Nimetia nanga kwa Yesu, siwezi tena. Huyu jamani alikuwa anaanguka, amekuja ameegamia kiti kule. Leo naona anatembea, ameleta kwa shida, anashuka ngazi huyo. Huyo Samueli huyo. Samueli huyo ametia nanga, atarudi. Nanga yangu kwa Yesu, sitarudi nyuma. Daima nimetia nanga yangu sana. Baba, jina lako nani?
Naitwa Ruben Emmanuel kutoka Singida hapa hapa.
Kutoka wapi Ruben? Singida hapa hapa.
Hapa Ukombozi hapa.
Ukombozi hapo hapo.
Nyumba hii hapo.
Ulikuwa na tatizo gani Ruben?
Hasa naumwa kiuno, mgongo, miguu, magoti. Inanipa shida miaka 4 hivi.
Kwa muda gani umeteseka? Miaka 4 hivi. Baada ya maombezi mzee Ruben, nini kimetokea?
Nimeruka ruka hapa nimeona yani kwa kweli imeachia.
Mambo shwari. Hebu ruka ruka tuone. Metia nanga yangu kwa Yesu. Huyo Ruben anaruka ruka. Huyo Ruben anaruka ruka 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 ruka.
Nimetia nanga yangu kwa Yesu, sitapepesuka milele daima.
Ruka ruka mzee Ruben, ruka ruka mzee Ruben. Sitapepesuka milele daima.
Nimetia nanga yangu kwa Yesu, sitapepesuka milele daima.
Huyo. Huyo. Asante sana, asante sana. Unayo furaha mzee Ruben?
Na furaha sana sana.
Unawaambiaje watu hapa wanaokuangalia?
Naona bwana kwa hali inapoendelea huku nimerukaruka hapo na maombi yako kweli yamesaidia.
Yesu akubariki kabisa, uwe huru na kiuno na miguu iachie kuanzia sasa, ukamtumikie Yesu.
Ndio. Asante.
Uko tayari kuokoka?
Niko tayari.
Unamtumikia Yesu. Mchungaji wangu hapa ataendelea kubariki. Usikose kesho pale.
Kanisa hilo nalijua.
Unalijua. Barikiwe. Asante sana. Nenda unatia nanga kwa Yesu. Miujiza huyo mzee Rubeni. Huyo mzee Rubeni. Huyo mzee Rubeni anakata mbuga. Rubeni huyo anashuka ngazi. Rubeni huyo anakata mitaa. Yangu kwa Yesu sitatikisika milele daima. Asante.
Nimetia nanga yangu kwa Yesu, sitapepesuka milele daima.
Asante. Yangu kwa Yesu nimetia yangu kwa Yesu sitapepesuka. Asante sana, asante sana. Miujiza ya Yesu inakaa. Amen. Jana tulimwambia kijana anaitwa David, yuko wapi? Aha, David, hebu tueleze bwana, kiuno kikoje?
Kiuno kiko vizuri.
Kilipona moja kwa moja.
Yaani mazima kabisa.
Kilipona mazima
kabisa.
Haya. Unayo furaha?
Ninayo furaha
Uliwapigia nyumbani wazazi?
Mamangu ana taarifa kabisa ni mpaka saizi.
Ulimpigia?
Ndio.
Akasemaje?
Akasema naye amependezwa na hili jambo kwa sababu limetusumbua kwa muda mrefu sana. Na linakuja kupona, ni mtu ambaye alikuwa hategemei kabisa kwamba itakuja kutokea kitu kama hichi. Kama siku ya jana. Kwa kweli siku ya jana mimi nitaifanya kama ni siku ya kuzaliwa kwangu, birthday yangu itakuwa nafanya.
Shetani kuishi na Singida. Yesu autunze muujiza wako David, kama unavyokaa kumtumikia Mungu iwe historia kwako katika jina la Yesu. Tukae leo kama Roho Mtakatifu alivyotupa neema, tunaendelea na siku yetu ya pili ya mkutano, na Yesu yule yule yuko hapa leo. Aliyetuhudumia jana atatuhudumia leo pia kadhalika. Mshike mkono jirani yako, mwambie yaliyoshindikana jana yanawezekana leo. Haleluya. Sasa yaliyoshindikana jana yanawezekana leo. Jana ukupata muujiza wako, huenda leo ikawa siku yako. Unanitazama kwa YouTube, huenda jana ukupata muujiza wako, utaupata leo. Lisikie neno la Bwana. Lisikie nini? Neno la Bwana. Basi chukue nafasi hii tena kumuomba Bwana kwa yale machache ambayo tunaenda kusikia kutoka kwake. Baba Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa kutupa neema mahali hapa Singida. Asante kwa watu waliohudhuria kwenye viwanja hivi. Na asante kwa ajili ya neno lako ambalo linakuwa na afya kwetu. Tunakushukuru kwa sababu utakwenda kujitukuza bila maji wala mafuta. Kwa jina la Mnazareti watu hao watapona katika jina la Yesu. Kazi za giza za kichawi, kila makusudi na malengo ya ibilisi yayeyuke na kupotea katika jina la Yesu. Malaika wako watamalaki saa hii ya kumega mkate katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa, heri ungekuwa moto au baridi. Heri ungekuwa moto au baridi. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 3, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 16. Ufunuo wa Yohana sura ya 15, sura ya 3 mstari wa 15 mpaka wa 16. Mtu mmoja nisomee hapa nyuma mwenye mic. Aha. Hakuna mic. Aya, aliyepata nisomee. Mwenye macho mazuri nisomee. Biblia inasemaje hapo?
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 na 16. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Rudia tena.
Mstari wa 15. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Haleluya. Haleluya. Mshike jirani yako muulize, Biblia tumeisomaje pale? Imesomwaje pale? Sema mic. Aha, anasema heri, Biblia inasema heri ungelikuwa moto au baridi. Lakini kama una uvuguvugu nitakutapika utoke katika kinywa changu. Tunafahamu hapo kuna mambo matatu, kuna vuguvugu, kuna moto, kuna baridi. Ikiwa chakula ni cha baridi, ni cha moto, kinatoa mvuke, huwezi ukakimeza, kinakuwa kinaunguza koo, inabidi ukipoze kwanza.
ili uweze kukimeza. Kikiwa kinawaka moto, kinafuka moshi, utaona hata inzi hawezi kutua pale. Akija kutua, akikutana na joto lile, anatawanyika. Ataraundi tena mpaka kute kile chakula kimepoa, ndipo anapotua pale. Kwa hiyo wataalamu wa mambo ya afya wanakuambia chakula chako hakikisha unakula chakula cha moto. Lakini katika ukweli halisi chakula cha moto hakiliki. Lazima ukipoze. Amen. Uweze ukakitoa jikoni ndizi za moto, wali wa moto, ama mchuzi wa moto, ama uji wa moto au chai ya moto, ukainywa mdomoni, itaunguza ulimi. Unalazimika uipoze kwanza na iwe na uvuguvugu, ndipo unapoweza ukainywa. Ni kweli? Ni kweli? Aha. Sasa ikiwa ni baridi, kitu cha baridi, chakula cha baridi, wali wa baridi, auliki pia, lazima upashe uwe wa vuguvugu. Kila kitu utasikia kipasha chakula hiki, pasha chai hiyo. Kuna microwave katika majumba mengine, unaweka tu dakika 5, chai inapoa, amini chapati inakuwa ya moto, wali unakuwa moto, samaki anakuwa moto, alafu ndio unaweza kuwala. Wakichemka utawasubiri wapoe kidogo ndio uweze kuweka mdomoni. Na hata ukichukua chakula cha moto, ulimi utakwambia rudisha chakula hiki, tunakufa. Mara moja unafanya nini? Unatema. Ukizungusha kwenye ulimi, ubongo utakwambia hicho kinatosha, unaweza kumeza. Ndipo unapomeza. Lakini kikiwa cha baridi utakifanya cha moto, na kikiwa cha moto sana utakifanya kiwe cha vuguvugu. Sasa nisikilize. Tukitaka kuona Yesu anapigana na sisi, tukitaka kuona wachawi, wachawi wako Singida hapa, na wengine kwenye shughuli kama hizi huwa hawakosi. Wanaweza kukaa kando kando kabisa ya uwanja, wakatangulia kwenye mikutano kama hii, wakawa pembezoni. Wachawi hawezi kuja katikati, mara chache sana. Wachawi wote huwa kwenye uwanja wanakaa pembezoni. We nenda kokote kule kaulize wachawi, watakwambia. Wanakaa kwenye kona kona, mahali pembezoni pembezoni, hawataki kuja kuaibika pale katikati. Kwa hiyo ni vizuri unapoenda kwenye uwanja ukae katikati. Haleluya. Mshike yule aliyekaa pembeni, mwambie wewe mbona huko huku umekuja kuroga, umekuja kusikia neno? Haleluya. Kama umekuja kwa mkutano, ni vizuri ukasogea katikati ya uwanja. Labda tupige hatua, utakuwa unatafakari hilo. Ikiwa wachawi wako Singida, kazi ya wachawi na shetani wao wanafundishana katika kukutana kwao. Lazima wawe na mikutano wao. Wao wanaruka kutoka kona moja hadi nyingine kwa dakika, kwa sekunde. Mikutano ya kichawi hufanyika usiku, haiwezi kufanyika mchana. Wanadamu wanapoenda kulala, wachawi hukutana katika kona moja ya Singida, kona moja ya Tabora, wanajaribu kuwaroga watu na kuwapumbaza watu. Kwa hiyo utaona, aha, wameanza kutoka pembezoni, sawa sawa. Sasa utaona ukisha okoka, amini, wachawi kazi yao ni kuroga. Wanapofundishana hawaamini kwamba kuna Mungu mwingine zaidi ya shetani. Shetani anawaambia mimi ndiye Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye kila kitu. Kwa hiyo lakini kuna watu wananivuruga, hawa wanaoombaomba hawa ni mashetani kabisa. Hawa ni maadui zetu kabisa. Hawa wanaoombaomba hawa ni makafiri kabisa. Kwa hiyo hawa si wenzetu. Tunatakiwa tuwapige kwa nguvu zetu, tuwaroge, tuwashinde. Kwa hiyo shetani anapokaa kule kwake anaamini sisi tuliookoka ndio mashetani na wao ndio watu wa Mungu.
Sijui kama unaelewa vizuri. Waulize wachawi wote, wanaamini hivyo kwamba wao ndio watu wa Mungu na wale wanaoombaomba ni wa shetani. Kwa hiyo anasema wapigwe hao, warogwe hao, washughulikiwe hao. Ndio maana ibilisi anaweza kuthubutu kuja kwa mlokole yule mchawi aamini kwamba wewe ni mtu wa Mungu, anaamini wewe ni shetani. Kwa hiyo haja ya kuroga, ndio maana anakuwa na uthubutu wa kuja. Unajiuliza, huyu anawezaje kuja kwenye nyumba ya kilokole? Ni yale mafunzo yanayofundishwa kwamba hawa ni mashetani. Kwa hiyo sisi ndio tuna nguvu kubwa. Mwingine anaenda bila kujua kabisa, anapokutana malaika akampiga, ndipo anarudi kutoa taarifa, nimepigwa na kitu hiki. Wanampoza na kumpa dawa na kumwambia tutakushughulikia tena, usiwe unaenda mitaa hii bila taarifa. Lakini wanakuja kwetu kwa sababu wanaamini sisi sio, naongea na mkutano hapa, sisi sio wa Mungu, ni wa shetani. Ndio maana wana uthubutu wa kuja kujaribu kuna nini. Kwa hiyo kama mtoto mdogo anafundishwa uchawi, anaambiwa nenda kwenye mkutano ule karoge, bila kujua, na yeye anakuja. Mama anafundishwa uchawi, anasema nenda kwenye mkutano ule kapeleke hivi vitu, naye anakuja navyo kwenye mkutano, anaamini anaweza kumroga Mungu aliyemuumba. Matokeo yake anatoka hapa ameunguzwa vibaya, ameumizwa vibaya, anarudi kutoa taarifa, hata wakati mwingine wanakufa kabisa. Wachawi wako wanaoturoga, wanaotuletea matatizo ya kutokuzaa ni wachawi, wanaotuletea matatizo ya kutokusikia ni wachawi, wanaosababisha ndoa zetu zifarakane ni wachawi, wanaoleta tusisikie masikio ni wachawi, wanaosababisha makanisa yasiongezeke ya dumae ni wachawi. Ukikaa na wachawi kanisani, kanisa haliendi mbele, litakuwa na magomvi na mafarakano yasiyoisha. Litakuwa ni mahali ambapo unakuta kanisa la Kipentekoste miaka 40 na watu 3, 4, 5, 10, 20, na wakiwa 10 wanagombana wao kwa wao kwa wao. Wanakuwa mchawi ana plant, anaweka, ana plant hivyo, anaweka vitu vibaya hapo vya kishetani. Makanisa hayakui, watu wanaomba, unaomba na mchawi, unasali na mchawi. Hawa kazi yao ni kuzuia kazi ya Mungu isisogee mbele. Wakati sisi wachungaji tunawaza ni waumini, tunawapenda, tunaenda kwao vizuri, inabidi muombe Mungu akupe karama ya kupambanua roho kama ni mtumishi, ili kujua aina ya waumini ulio nao kanisani. Unaweza ukacheza mziki na sindimba hapo miaka nenda miaka rudi, anayekuroga hayuko mbali, anayezuia waumini hayuko mbali. Wachawi nao kanisani wanaingia. Wachawi kwenye mikutano kama hii wako, na ndio wanaotuletea madhara. Kazini biashara hakuna, wanafungwa. Kwenye shughuli zako kazi haziendi, zinafungwa. Mwanamke uolewi, familia nzima muolewi, wote mmefungwa. Wote mmefungwa. Mnaweza kupata kazi lakini mkasoma mpaka mkapata degree kadha wa kadha, lakini hamna kazi, wote mmefungwa. Mnaweza ukashangaa kila ndoa yako ina vurugu tu, mume hakupendi tu, amefungwa na kazi za kichawi. Unaweza kufanya biashara zako zimefungwa. Unaweza kuzunguka huku na kule, watoto wako elimu hawana, wamefungwa. Mchawi anaweza kunyang'anya watoto wote umewazaa mwenyewe, lakini wasikutunze, wakatunza mama wa kambo. Na wewe uliyewazaa, uliyewasomesha, hawana habari na wewe kabisa. Wanahangaika na akina mama wengine mpaka unalia, wanangu nimewazaa, nimewasomesha, lakini mchungaji, hii ndio hali yangu, navaa kanda mbili, moja nyeupe nyingine nyeusi, ingawa watoto wangu wana kazi. Wamefungwa, wanafarakana na mzee wao, wanafarakana na mama yao, wanamhudumia baba mdogo au jirani. Kweli sio kweli? Wachawi ndio wanaotufunga, tunakuwa vichaa barabarani. Wanafanya uchawi wako, uchawi wao, wao wanaendelea kufaidika, wao unaokota makopo, unakuwa kichaa, una maendeleo. Unazaa watoto 7, wote huyu mlevi, huyu mwasherati, huyu aliyebakia ni anacheza mpira tu masaa yote, huyu aliyebakia anavuta bangi, au wengine wote. Una watoto wote lakini sawa sawa na una watoto. Una sifuri, huna mtoto anayekusaidia hata huyu aliyewafunga na jirani yako. Wachawi hawatokagi mbali. Wanaotuchezea ni watu wanaotujua. Wanaotufanyia fujo ni watu wanaotujua. Amen. Wanaotufunga lazima uwe na mahusiano nao, wanakujua vizuri na wanakumonitor unavyoteseka na kuhangaika. Kwa hiyo mtu anayekuchezea usifikiri yuko mbali sana, mpaka hata kama atatoka Kongo lakini ana mwenyeji.
Tumetoka Kagera hapa, tumekuja hapa kwa ajili ya mwenyeji wetu Ibabila. Kama yupo tusingesimama hapa. Amen. Wala tusingekuwa kwenye viwanja hivi. Na vile vile kama hakuna mchawi aliyemkaribisha mchawi kutoka Kongo, anakuwepo Singida hapa hapa. Ndio anayemleta kwamba njoo tuna kikao saa 8 usiku. Wanakuja kuroga hapa. Kwa hiyo utaona wachawi kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanatuchezea. Mambo yetu ya hendi, biashara zetu zinakufa, familia zetu zinaharibika, tunabaki tunahangaika. Wakimaliza kutuletea mazingira mabovu hivyo, wanatuletea wachungaji feki wanaotumia maji na mafuta, wanaotumia mafuta na kusema sasa haya, njooni sasa tuna maji hapa, mkanyage mafuta. Watu wanaenda bila kujua kupambanua kati ya mchungaji wa kweli na wa uongo, mwisho wanafariki. Vifo vingine havitokani na bahati mbaya, viko vifo vinatokana na kafara. Sema amen. Wanafanya matambiko, wanafanya kafara. Utaona haya mambo kwa Wahindi. Wahindi, nikumbuka siku moja nikiwa Dar es Salaam, kulikuwa na wakati wanatoa sadaka za kila mwezi, za kila mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kila mwisho wa mwaka sehemu za baharini, sehemu za pwani, kunakuwa na vyakula vya bure na nyama zinaletwa, mbuzi nyingi sana, kondoo nyingi sana, na watu wanakwenda kula hiyo nyama. Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanasogea, wameshazoea kila mwaka siku fulani wataenda kupewa chakula, pilau pamoja na nyama za bwerere, za bure. Wanaenda na ndoo, wanaenda na nini kuchukua nyama. Wale Wahindu walipokuwa wakichinja zile nyama na watu wanaondoka, kuna wakati watoto watatu wanne wanapotea. Kila mwaka wanachukuliwa kama kafara. Kila aliyekula nyama anakuwa kwenye rada ya shetani ya kuchukuliwa. Kila aliyekula nyama za watu na pilau atachukuliwa tu na kukuondoka. Kwa hiyo wao wanagawa nyama, lakini wana malengo fulani kwamba lazima tumpe Mungu wetu sadaka. Kwa hiyo sadaka ni watoto wa watu, wa wanawake wenzao. Naongea na watu. Na hiyo kuna vifo vya makafara, watu huwezi kujua. Unaona watu wamekufa, oh ni bahati mbaya, oh ni bahati mbaya. Lakini vitu vinavyoitwa mafuta na maji msivitumie, msikaribie, msiende. Matokeo yake mnaweza mkatolewa kafara na watu wakaendelea na mambo yao na ikaonekana kama ni bahati, lakini aliyetenda anajua siri imetoka wapi. Huwezi kujua mpaka wewe umeokoka ndio unaweza kujua mambo ni makafara katika jina la Yesu. Mshike jirani yako mwambie usiende ukanyaga mafuta tena kwa jina la Yesu. Sema sitarudi. Ndio, usiende tena kwenye maji, sijui na kumiminia mafuta kichwani, nakupa chumvi, nakupa matunda. Wachungaji wanaotumia makorokoro hayo msiende. Kataa moja kwa kimbia kabisa. Hata akija hapo kishaona chupa ya maji kimbia. Ukiingia kwenye kanisa mhubiri akasema we dada, nimekuona wewe una matatizo, utagongwa na gari, nataka nikuombee, njoo nikuwekee mafuta. Angalia nyuma, titimua mbio. Ujue atakuja kukuletea madhara makubwa sana. Amen. Hizi ni nyakati za mwisho. Wako mapastors sio wa Mungu kabisa, wanatoka wametumwa na ibilisi kwa ajili ya kumaliza Watanzania, kumaliza watu duniani. Sio Tanzania tu, Uganda kakaangalie, Kenya kaangalie, huko nje kakaangalie. Unakuta kina mama wamefungwa kanisani, wanahangaishwa, mtu anaenda kuombewa, anashikwa sehemu za siri, anapapaswa, anashikwa, anaambiwa vua nguo zote, inama, anachunguliwa, anasema upako upako, mambo ya kishetani. Wachungaji hawa hawatokani na nani? Wanatoka kuzimu. Hali ni mbaya sana. Watu wanavua nguo kanisani, nenda kuombewa, anaambiwa vua nguo zote. Na kina mama nao kwa sababu ya shida anavua moja hadi mshike jirani yako mwambie hasa wewe. Anavua nguo moja hadi nyingine, anafikiri hawa ni watu wa Mungu. Akisikia ndio wanasema ulishara baba kaka, anajua huyu ni mtu wa Mungu. Akisikia anasema huli baba shida baba baba, anajua huyu ni mtu wa Mungu. Mambo haya ya lugha hayo, na mganga nayo anayo. Mganga naye ukienda ish, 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 anaanza kunena kwa lugha na yeye. Ni kweli? Na wachungaji nao wanaanza hizi lugha zipaswi kunenwa hadharani.
Lugha zinanenwa na watu wa Mungu waliokutana kama watu wa Mungu peke yao. Huwezi kusimama kwenye mimbari kama hii hadharani ukaanza kusema kwa lugha, unakuwa ni una maarifa mchungaji. Na nia yako inakuwa onekane watu wakuone wa kiroho. Ndio tatizo tu. Uonekane wa kiroho lazima uchanganye vitu fulani, kama vile ambavyo mtu aonekana amesoma achanganye Kiingereza kidogo. Na hawa nao waonekane wa kiroho wako karibu na Mungu, wazungumze lugha tusiyojua. Wakati mwingine anazungumza tu lugha za mapepo. Sema amen. Sasa hawa nao Elisha na baba wakifanya hivyo wanasema Bwana amenituma vua nguo, unavua zote. Wakina mama wanahangaika hawa, wakishasikia lugha zile wanajua huyu yuko anaongea na Mungu sasa. Anaweza kuwa anaongea na ibilisi tu. Amen. Tusikubali kuvua nguo, tusikubali kunywa maji, tusikubali wachungaji watukanyage vichwani na kutembea juu yetu. Tusikubali kabisa kununua chochote kwenye kanisa. Miujiza ya Mungu ni bure. Mmepewa bure, toeni bure. Hakuna kuuziwa muujiza. Ukiona mtu hata anatanguliza pesa, kanisa hilo kimbia katika jina la Yesu. Mshike mkono jirani yako, mwambie hayo ndiyo maneno ya Bwana kwako. Tupige hatua sasa. Kwa hiyo ikiwa chakula ni cha moto, ikiwa chakula ni cha moto, utaona inzi hawezi kutua wala wadudu hawatui kwa sababu ya lile joto, wanakimbia. Na vile vile Mungu anataka, leo tuna watu wanaita Wakristo walokole, lakini wanavamiwa na mapepo, wana magonjwa, wana matatizo kama watu wengine wa mataifa. Wanavamiwa na wao, wana shida na wao, wanajikuta na walokole wanaenda na wao kupakwa mafuta ama kukanyaga mafuta. Wapo hawapo? Ni walokole na wao wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Walokole hao, kwa sababu matatizo yamewazidi, ndoa zao hazijatulia, watoto hawajatulia, nao wanarogwa. Kwa nini? Kwa sababu ni vuguvugu. Biblia inasema ukitaka ibilisi asikukaribie, uwe moto. Uokovu wetu uwe fire, uwe moto. Tuamue kuokoka kweli. Sasa leo walokole wa leo hawataki uokovu wa moto na wala hawataki kuwa baridi. Wanataka kuwa vuguvugu. Waonekane Bwana asifiwe, lakini waweke mikorogo. Waseme Bwana asifiwe, lakini waweke wigi na rasta. Waonekane Bwana asifiwe, lakini waweke vyombo vya uzuri kwenye miili yao. Alafu wachungaji wasiseme, wawaambie oh, dada umependeza. Ana hapo anakubali kuokoka. Anasema Bwana asifiwe, nimeokoka, nasali kanisa lile, mimi ni mshirika wa pale, lakini ana magonjwa tu, ana majini tu. Shetani anampitia tu kwa sababu amekuwa vuguvugu, lazima akumeze. Ibilisi anatumeza kwa sababu ya sisi kutaka kuwa vuguvugu. Ukitaka ibilisi asikufikie, mchawi asije kwako, lazima uwe moto. Sema amen mkutano. Sema amen kubwa mkutano. Lazima uwe moto. Uamue wokovu wa kweli, sio wokovu wa Kichina. Uamue kubadilika kabisa. Unaacha mawigi, unayanyoa, marasta unayakwangua yote, unabaki kwenye asili yako kama Mungu alivyokuumba. Mungu alivyomuumba tembo hajawahi kubadilisha mambo yake. Alivyoumbwa sungura na mkia mfupi, ahangaiki kuongeza mkia. Mbwa aliyeumbwa na mkia mrefu ahangaiki kubadilisha mkia wake uwe mfupi kama wa sungura. Anaridhika, anautikisa, anasema haleluya. Amen. Amen. Lakini mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu ndio anahangaika na kujibadilisha. Unajua mikorogo ama mawigi ni kumuonyesha Mungu kwamba nywele nilizotaka sio hizi, sasa na kuwekea ninazotaka ndio hizi. Unaona hapo? Unamkosoa Mungu. Ngozi ulionipa hii sio yenyewe, na sasa nataka yenyewe ndio hii. Umeona hapo? Ndio maana utaona wale watu mashoga kule Amerika wanaitwa lesbian, hawa wanaume hawa na wanawake wanaofanya shughuli hizi wana bendera ya upinde wa mvua, wanamuonyesha Mungu tumefanya haya, tunaoana hapa. Nimeenda Amerika nimekuta kanisa wanafunga ndoa wanaume kwa wanaume, yako mengi kila mahali. Wanakwambia hilo kanisa linafungisha ndoa wanaume, hilo kanisa wachungaji wanaoana, Hilo kanisa la Freemason kabisa moja kwa moja. Yako makanisa namna hiyo mengi tu. Na hawa wakishafanya mambo yao ya kishoga, wanabeba zile bendera za upinde wa mvua, rainbow flag. Wanabeba upinde wa mvua, wanamwambia Mungu, ulisema katika mwanzo kwamba utaleta mvua pamoja na kwamba tumekukosea kama Sodoma na Gomora, lakini tazama usije ukaribu dunia na mvua, ulisema mwenyewe. Wananyanyua zile bendera juu, Mungu aone. Na sisi tukishamkosoa Mungu kwa mawigi na makucha marefu kama ya njiwa, ndio tunamwambia Mungu, afu tunakuja kanisani na nguo fupi zinapita magoti, zinaacha mapaja yetu nje, alafu tunakuja kuimba, tunaimba kanisani, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu, viumbavyo na vikusifu, watakatifu twakuinamia. Ukiinama hivi watu wanaona chupi ya ndani, wanaona nguo za ndani. Naongea na watu hapa leo. Mwanamke anapaswa kuvaa nguo ndefu inayopita magoti. Usizidiwe na Waislamu. Utamhubiri vipi Muislamu? Kwa sababu Muislamu anavaa vizuri kuliko wewe. Akisimama Muislamu ukasimama wewe mlokole, unaonekana wewe kahaba. Alafu Muislamu ndio ameokoka. Ni kweli sio? Ni kweli. Leo walokole leo wanatisha kabisa, wanashangaza. Na wachungaji hawasemi kwenye makanisa kwa sababu wanataka sadaka. Wakiona una cheo fulani, una gari kama hivi mpaki kwenye uwanja, basi wanaamini wewe una hela. Kwa hiyo hawawezi kukutikisa. Mwisho wake wachungaji, kwa sababu ni vuguvugu, wanaanza kusema jipambe, hakuna mtu kukuzuia, Mungu ni mwema, Mungu haangalii mwili, anaangalia rohoni. Wewe Mungu amekuumba, anakuangalia ndani na nje. Biblia inasema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Angalia kidogo Biblia yako tena katika kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Funua, mtu mmoja anisomea hapa, mtumishi yote mwenye mamaiki. Sura ya 3 mstari wa 3 mpaka ule wa 6. Petro wa kwanza 3:3 mpaka 6, nisomee.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 mpaka 6. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao,
Sema haleluya.
kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Unasikia? Msijipambe kwa nje, yani kusuka nywele ikiwemo marasta. Mwingine alisikia tunahubiri anasema, unajua mchungaji amesema wigi tu, lakini mimi nina rasta. Vyote ni makorokoro tu. Rasta, wigi yanafanana tu. Amen. Kwa hiyo ukiokoka usizidiwe na sister wa Kikatoliki. Akisimama sister wa Katoliki wakasimama barabarani na mlokole anaomba lifti, wanaweza kuchukua mlokole wakajua ni mtu wa Mungu, wakachukua yule msista kama mtu wa Mungu, na huyu mlokole wakamwacha akajua ni kahaba. Kweli sio kweli? Kwa hiyo ukiokoka wakutambue kwa mavazi yako, kama tunavyotambua askari polisi kwa nguo zake. Tunatambua magereza kwa mavazi yao. Tunatambua askari jeshi kwa, na mlokole utambulikane kwa mavazi. Sema amen. Sema amen. Sasa walokole wanaokoka alafu wanataka kuwa kama watu wa dunia. Yaani aokoke alafu aje anavyotaka yeye, ndio Mungu ampokee hivyo anavyotaka yeye. Kwa hiyo wanahama kanisa moja hadi jingine, wanatafuta wachungaji wanaowaambia hakuna shida, njoo usali hapa, hakuna shida. Huyo mchungaji hana mbingu. Lazima utafute mchungaji anayekuambia kweli. Usimkimbie, mkaribie, ataokoa roho yako katika jina la Yesu.
Kwa hiyo tusikubali na wachungaji wanaotuambia tu kwa ajili ya kutafuta hela zetu na sadaka zetu, watatupeleka motoni, hawana mbingu. Wao nao wanangoja hukumu. Kila mchungaji anangoja hukumu. Uwe askofu, uwe mtume, wote utapanga foleni. Mungu atakupima sawa sawa na neno la Mungu hapa. Kwa hiyo andiko likiandika usijipambe hivi, alafu mchungaji akaja akasema jipambe hakuna shida, Mungu angalii rohoni, Mungu angalii mwilini, anaangalia rohoni. Wakimbie wachungaji kama hawa, kama tunavyowakimbia wachungaji wa mafuta. Na hawa nao tuwakimbie. Tutafute wachungaji wanaotuambia ukae kama Mungu alivyo kuumba. Mshike jirani yako, mwangalie usoni, mwambie do you understand? Hallelujah. Hallelujah. Kwa misingi hiyo, shetani anataka tuwe vuguvugu. Anajua tukiwa vuguvugu atatumeza. Tukiwa moto hatuwezi. Kwa hiyo ukiwa ni mchungaji, ikiwa ni mshirika, unachapa kazi, unaomba, unashuhudia, uko kwenye viwango, unafanya kazi ya Bwana, unakuwa moto, ibilisi hakusogelei, wachawi wanakuogopa. Nyumbani kwako malaika wa Mungu anaweka ulinzi hapo, wanatua hapo. Hata mchawi akipita juu anaona hapa kuna joto kali, akitaka kutua inabidi apitilize. Aseme ile nyumba ina joto kubwa, kuna moto pale unawaka, nimejaribu kutua. Anaenda kutoa ripoti, anapitiliza, anakata kona, anarudi kwa bosi wake. Uliponituma kuna joto, nimekimbia, nimeungua. Yule mlokole ni moto. Ukiwa moto, mchawi haji kwako, mchawi hakugusi, mchawi hasimami kwako, nyumba yako anaiogopa kama ukoma. Lakini leo walokole wa leo ni Bwana asifiwe, zimejaa mdomoni nyingi. Basi hawana utendaji, hawana chochote, wao tu Bwana asifiwe. Makucha utafikiri ndege wa Marekani yako hapa. Bwana asifiwe, vinguo utafikiri kahaba tu. Mdomo ameupaka rangi utafikiri ni nyama ya buchani. Ampenda Yesu, anaramba ulimi, ampenda Yesu. Yesu gani huyo? Wengi tunaopaka haya majitu mnaita lipstick. Haya ni wachawi wakishachukua mimba za akina mama wanaita miscarriage. Mama akitoa mimba, akizaa kabla ya wakati wake, wanakuwa mchawi wamechukua yule mtoto, wanachukua na yale maji maji ya placenta. Alafu ndio wanatengeneza ngozi, nywele za kulainisha, wanatengeneza mafuta ya kulainisha nywele za kina mama. Mtoto yule anatwangwa kwenye kinu, ile nyama ikiwa laini inatengenezwa na korogo, wanatengeneza product ya kina mama kujipaka kama lipstick na vitu vingine. Kwa hiyo unapokuwa umepaka malipstick ukayalamba, unalamba maji maji ya kina mama ya placenta. Unakula watoto wa watu bila kujua. Shetani hupenda kila mtu ale nyama za watu. Kwa hiyo anatulisha kwa mlango wa nyuma, na wanaume nao wakija wanabugia midomo hiyo wakijua ndio yenyewe, nao wanakula uchafu, nyama za watoto. Ni vizuri kina mama tusichukue vitu hivi tukaviweka. Mungu angetaka angetutengeneza mapema, tukae kama Mungu alivyotumba. Hizo takataka tunazitoa wapi? Tuna makorokoro, alafu tunakuja kuomba Mungu nisaidie, nataka kupona, nataka niinuliwe, nataka kazini nipande cheo, nataka nisogee. Toa hayo majitu. Shike jirani yako mwambie toa hayo majitu. Ubaki kama Mungu alivyokuumba. Alafu ndio utaita na Yesu atakusikia. Utakuwa ni moto. Hakuna mchawi wa kukusogelea. Hata ukisimama ndani ya nyumba yako usiku kwenda kulala ukasema, Baba, asante kwa ajili ya usiku wa leo, mtumishi wako naenda kupumzika. Najua ni saa ya ibilisi kutembea, ni saa ya wachawi kutembea, lakini watembee kote, wasithubutu kuja kwenye nyumba ya mtakatifu wako. Nafunga anga hili kwa jina la Yesu. Hayo maneno yana nguvu kufunga kazi za giza. Na Mungu anasema Yesu, huyu mtu namjua. Lakini una mawigi, una makorokoro, una nywele za shetani, alafu Baba nafunga hapa, utafikiri ndio unafungua. Wachawi wote wanakuja kupiga, wanapiga break hapo kwako. Mshike jirani yako, wewe mwanamke unayaelewa haya? Kwa hiyo ibilisi ndiye anapiga break kwako. Lakini ukitaka kuona nguvu ya Mungu, baki kama Yesu alivyo kuumba. Ukiwa vuguvugu unamezwa. Ukiwa baridi, na watu wengi hawataki kuwa baridi. Chakula cha baridi hakipendwi, mtu akiwa baridi hawamtaki. Hata mwanamke akiwa baridi kitandani watu hawamtaki. Wanamtaka nani? Moto.
Amen. Wanaume wote wao waulize hapa, hata msijifanye kama mjui, mnajua vizuri sana. Wanataka moto, sio baridi. Baridi wanaachika kwenye ndoa. Ni kweli. Na vile vile hata ukiwa na mwanaume baridi, gia zingii. Na wanawake nao wanawakimbia wanaume wa namna hii. Sasa na mwanamke kama show tu, na mwanaume kama show, wa kazi gani? Anihudumii, yuko tu kila namna hii, analala. Mtoa nje, anamwacha ndani. Kweli sio? Ni kweli. Mshike jirani yangu, wewe ni moto au ni baridi huko? Anasemaje? Anasemaje? Haleluya. Kwa misingi hiyo hiyo, Ibilisi anataka tuwe vuguvugu. Tukiwa vuguvugu anaweza kutumeza. Hebu angalia tena Biblia katika Petro wa kwanza 5, Petro wa kwanza sura ya 5, waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Some tena mtumishi.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Wa 9.
Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Asante. Ibilisi kama nani? Ibilisi kama nani? Anatafuta nini? Mtu ameze. Tumejifunza hapo mwanzoni, kinachomezwa ni kitu cha vuguvugu. Cha vuguvugu ndio kinamezwa. Chai ya vuguvugu inamezwa, chakula cha vuguvugu. Cha moto ukimezi. Kwa hiyo Ibilisi naye tukiwa moto anatupoza mpaka tunakuwa vuguvugu. Kama kuna mtendaji kanisani, mtoaji, anampoza. Kama kuna muombaji, anampoza. Kama kuna mwimbaji, anampoza. Kama kuna mtendakazi wa kukimbia kushoto kulia, anampoza. Mpaka yule mtu anakuwa vuguvugu kabisa, atoi, aombi, ashuhudii. Akishakuwa vuguvugu anafanya nini? Anamezwa. Kwa hiyo washirika wa kanisa, ukitaka shetani asikumeze, uwe unayenisikia kwa YouTube, uwe moto, sio Bwana asifiwe tu. Leo walokole wengi ni wa Bwana asifiwe, hawana matunda, hawana kazi yoyote ile, lakini wao ni Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Imekuwa kama debe tu. Ndio maana hata manabii wa uongo nao Bwana asemaje? Bwana asifiwe na wao. Hao kwa hata kuwatofutisha inakuwa kazi. Kazi yako ya utendaji katika kazi ya Mungu ndio itakayokufanya uwe moto na ibilisi asikusogelee. Je, yamekuelea haya? Kwa ukihitaji Yesu akutembelee, unaamua leo kwamba leo naamua kuokoka. Na ukiokoka, magonjwa mara moja ukatika na kuondoka. Sawa sawa na mti huo unaoona kijani kibichi, ukiuchimba mizizi ukauangusha, unaweza kuonekana bado swala la muda tu. Baada ya muda unanyauka wote, kwa sababu hauna mizizi ya kuletea hiyo lishe ya kufanya uwe kijani. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tukiamua tuamue kweli, sio kukaa tu kwenye dini. Dini nayo imetumika kama ngome ya shetani. Dini yangu ni hii, dini yangu ni hii, mimi nasalia hapo. Sio swala la kusali. Kuna nini kwenye hilo kanisa? Sio swala la jengo kubwa, ndani kuna nini? Unaweza kuwa na kaburi zuri na malumalu, lakini ndani ni kama kuna mifupa ya wafu. Kwenye makanisa ndani kuna nini? Kuna neno la kweli? Lazima tuamue, tutafute. Kama unavyotafuta hela, unatoka hapo unaenda Kagera unatafuta hela, unaenda Buzwagi huko unatafuta hela, unaenda mpaka Amerika huko unatafuta pesa. Na neno la Mungu litafuteni hivyo ili mpate nafasi ya kwenda mbinguni. Msipookoka, Yesu anarudi kuchukua kanisa. Atachukua walio safi, ataenda nao mbinguni milele. Wale wote waliokataa wokovu wakabaki na mawigi na makorokoro, wakakataa kuyanyoa, vuguvugu, Yesu amesema atawatapika watoke katika kinywa chake. Lakini wale waenda mbinguni wanaamua kuanzia leo, tumeamua kukaa na Bwana katika jina la Yesu. Utaona nikiomba hapa, yale mapepo na majini yatakuachia mara moja. Unapokuwa moto tu utasikia yanaungua. Utasikia mtu anapiga kelele, naungua, naungua, manake yanaondoka, umekuwa moto katika jina la Yesu. Utaona magonjwa yote yatakuachia, yatadondoka. Tukisema toka, utaona vitu vinachomoka, vinachomoka, sikio lako inatoka. Nimetoka kuomba kwenye mkutano hapa, tulivyokuwa tunasema toka, anasema toka, vile vitu vinachomoka, vinachomoka mpaka akasikia vizuri katika jina la Yesu. Wewe nao ukiamua leo kuwa moto, nitaomba Na magonjwa yako yatakuwa mbali na wewe katika jina la Yesu.